Naamini kwamba uko vizuri sana popote pale ambapo nifuatilia Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Nakwenda kuzungumza na binti ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana kwenye series mtandaoni, lakini vile vile kwenye runinga. Alianzia kupitia web series ambayo ilikuwa inaitwa We Man, lakini sasa hivi imehamia, inaonekana kupitia Star Times, lakini pia anaonekana kupitia series nyingine tena ya Pazia ambayo inaonekana kupitia DSTV. Jina lake ni Nana. Nana sio yule mwingine, maana Nana wawili. Atatueleza kama kuna muda amewahi kuwa confused na Nana wa Rayvanny. Ishawahi kutokea Nana hiyo kwamba mtu anakuconfuse wewe na Nana yule mwingine?
Yeah, na tena yani ilitokea vibaya kwa sababu kuna kipindi alionekana maeneo ya sehemu fulani hivi anakula, alafu alikuwa na mtu. Kwa hiyo mtu akanipigia, "Nilikuwa na mtu fulani." Nikamwambia, "Hapana, sio mimi." Yeah.
Sasa hiyo maana yake ni kwamba alikufananisha kwa maana ya sura.
Yeah.
Hiyo is
Actually alimuona Nana and then akampigia simu mtu mwingine akamwambia nimemuona Nana na mtu fulani sehemu fulani. Yeah, kwa hiyo akanipigia mimi, yeah.
Alafu huyo mtu ndo akakupigia wewe. Okay.
Uko wapi? Nimeambiwa uko na mtu fulani sehemu fulani. I was like, mimi mbona niko nyumbani? So yeah.
Okay. So Nana ni jina lako kabisa.
No, jina langu kabisa ni Nasma.
Okay.
Nasma Hassan.
Na kwa hiyo jina lako la kazi ni Nana Dolls.
Ni Nana Dolls.
Na hiyo Dolls ni nini?
Nana Dolls. Nana imetoka kwenye Nasma hiyo hiyo.
Okay.
Watoto mimi walikuwa wanashindwa kuniita Nasma, walikuwa wananiita Nama. Yeah, so from there nikaona kuliko Nama bora iwe Nana.
Okay.
So nikawa naita Nana. And then dolls, wakati niko shule watu walikuwa wanasema nimefanana na mdoli mdoli. Niko kama doll dolls. So nikaona okay, Nana Dolls.
Ukapita nao hiyo hiyo.
Yeah.
Okay. Hongera sana kiukweli, naona mafanikio ni makubwa sana ndani ya muda mfupi. Umemaliza chuo mwaka gani umemaliza by the way?
2019.
Okay, una miaka miwili tu. Na ulikuwa unasoma nini?
Nilikuwa nasoma archaeology.
Ni nini hiyo? Kozi gani?
Archaeology ni past cultures through material remains. Ni mambo ya zamani zamani ya kale, lakini kwa kupitia vitu vya kale vilivyobakia.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanya survey sana, tuna excavate, yeah.
Okay. Kwa hiyo yale mambo ya Zinjanthropus, mambo ya Olduvai Gorge, nini ndio mambo yenu hayo?
Yeah. Niko vizuri. Yeah.
Kwa hiyo ukasoma hiyo kozi?
At first kweli ndoto yangu mimi ilikuwa ni law. Yaani nilikuwa napenda sana kusoma law, hata hivyo nahisi nitasoma law. Lakini sasa nilikosa nafasi, especially mimi nilikuwa nataka kusoma UD.
Okay.
Yaani nisema kabisa mimi nataka kusoma University of Dar es Salaam.
Liwalo na liwe.
So kwenye kuapply nikakosa. Nilivyokosa nikasema okay, let me take this course kwa sababu ilikuwa ina watu wachache and then nikifika chuo nitabadilisha nikiwa chuoni. And so nimefika chuo pia it was hard kubadilisha, ilibidi nibadilishe niende kusoma kozi nyingine tofauti ambayo sikuitaka pia. So nikaona okay, acha tu niende na hii.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo lakini mwisho wa siku ukaipenda.
Yeah. It's a very nice course. Sana inakufanya una explore mambo mengi and then ina research sana. Yani inakufanya sio mtu ambaye unaweza kukaa idle. Yani inakufanya uwe na akili nyingi.
Okay.
Yani tofauti na unajua kuna akili za kawaida. Inakufanya yani unataka kujua mambo kiundani zaidi, inakupevua.
Okay.
Yeah.
Okay. Sasa in case kwa mfano ajira tuna kuona wapi kwenye ofisi zipi?
Kuna hizi tourism, Wizara ya Maliasili na Utalii, and then tuna department yetu moja inaitwa Antiquities, ndio tunafanya huko, and then kuna museum pale, Posta, Makumbusho ya Taifa, Ngorongoro Crater huko.
Okay. Okay, okay. Kuna ni part moja ni kama iko UD inaitwa Urithi Wetu ambayo Chemical pia amekuwa karibu sana na ule profesa, na yenyewe inahusiana na wewe pia.
Yeah. Yes. Yeah, kwa sababu Chemical nahisi amechukua nani ya masters kama sio ya archaeology pure ni heritage management. So mimi nilikuwa nasoma naye pia na Chemical.
Mambo ya heritage nadhani, yeah.
Hata Chemical nilikuwa naye field.
Yeah.
Yeah, nimefanya naye field last year Field yangu ya mwisho ya mwaka wa tatu.
Okay.
Nilikuwa naye na nilikuwa naanza masters.
Oh.
Yeah.
Ah, basi sasa hivi nadhani sasa watu wameelewa vizuri, sababu Chemical ameshafanya interview nyingi sana kuelezea alichokuwa anakisoma na research yake hivi karibuni na vitu kama hivyo.
Urithi wake. Yeah.
Well, so nyumbani ni wapi wewe?
Nyumbani kwetu mimi ni Babati. Yeah.
Wewe wakuja wewe kama mimi.
Mimi wakuja kabisa. Nimezaliwa Dodoma and then tumekaa Dodoma kidogo. My mom akahamia Arusha, nikakaa Arusha kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne, I think. And then my grandma akanichukua nikahamia Babati. So mimi nimekulia Babati, nimesoma Babati kuanzia shule ya msingi, sekondari, high school nimesoma Katesh, inanyeko Manyara.
Oh. Okay.
Chuo ndo nikaja Dar. Kwa mimi officially nilikuja Dar, nakumbuka. My dad is here actually. Nilikuwa nakuja likizo zile tumefunga shule na nini, lakini sikuwa nakaa sana.
Yeah. Okay.
But nilivyomaliza chuo officially nimekuja Dar 2016.
Ndio, okay.
2016. Yeah, nimekuja kuanza chuo.
Aha. Na wakati unakuja huku ulikuwa umekuja kwa ajili ya chuo tu ama tayari hiki unachokifanya ilikuwa ishaanza?
Ya chuo. No, sikuwa nimeanza, nilikuja tu kwa ajili ya chuo. But me always nilikuwa najiambia, juzi nimeangalia Facebook account yangu nikakumbuka nishai kuandika upcoming star.
Yeah.
Zamani sana.
Ah.
2014.
Ulijitabiria.
Yeah.
Okay.
Nilikuwa, so mimi nimekuja kusoma chuo. Actually nilikuwa nataka kusoma UD kwa sababu it's the best university.
Yeah.
Lakini from there sasa nilipofika Dar ndo nikaona okay, I can do this. Ndo nikaanza.
Okay. Na wakati uko Babati na maisha ya sekondari ulikuwa una kitu gani ambacho ulikuwa unapenda kukifanya ukubwani?
Ukubwani,
Yeah.
of course nilikuwa napenda kuigiza, lakini mi na aibu. And then of course nilikuwa na nani, nilikuwa nashiriki pia kwenye maigizo ya shule, zile ngonjera sijui nini.
Yeah.
Yani mimi I was always front yani kwa yale mambo. So nilikuwa nafanya hadi high school.
Yeah.
Mimi juzi nimekumbuka nimetumia video yangu nishai kuwa ni dancer kumbe.
Ah.
Nilicheza siku namaliza high school.
Oh.
So nilikuwa najua actually nilikuwa nasoma kwa sababu mimi siku zote nilikuwa napenda kusoma. Unajua kuna ile mtu unapenda wewe mwenyewe kusoma kwamba mimi nataka kusoma. So nilikuwa nataka kusoma and I always wanted to make my mom proud. Kwa sababu nilikuwa mtundu mtundu shule and then sisi tumelelewa kwa bibi.
Okay.
Unajua watoto waliolelewa kwa bibi alafu mnakuwa mko wengi wengi. Tabia pia zinatofautiana. So katika wale watoto wa bibi mimi nilikuwa mkorofi.
Yeah.
Kwa hiyo niliona labda mimi ni mjinga si nini. So I always wanted to make my mom proud kwamba mimi sio mjinga, mimi I can do this. Yeah. So at first it was for my mom. Mimi nilikuwa nataka yani nisome ni vitu kama hivyo.
Okay. Sasa Nana huyu ambaye ameingia kwenye industry hii ya burudani alipataje hilo tobo, na unaweza ukatueleza safari kidogo ilianzaje?
Okay, safari yangu kidogo nilianzia kwenye video vixen. Mimi nilikuwa video vixen. Video yangu ya kwanza nakumbuka ilikuwa ya Belle 9. Nilikuwa bado niko chuo nasoma and then kuna rafiki yangu akaniambia tunaenda kushoot video ya Belle 9. Nikasema mimi siwezi. Akaniambia tuende tu hata kama hautaweza still utakaa tu pembeni kwa sababu tunaenda kushutia Morogoro, it's gonna be fun nini. So nikasema okay, niende. Basi tulipofika kule kwenye video zile wanapakwa makeup na nini, nikawa na enjoy.
Yeah.
So nikapakwa makeup, tukafanya video ya Belle 9, ilikuwa inaitwa, alifanya Belle 9 na Jinako.
Ah, okay.
Inaitwa, yeah, hiyo.
I think nishaijua. Aha.
And then baadaye nilivyorudi from there sasa
Ulilipwa?
nililipwa sijui 100,000.
Aha.
Nahisi nilipwa 100,000, kama nililipwa itakuwa ilikuwa 100,000.
Oh yeah.
And then nilivyorudi tukakaa kama baadaye kidogo, boyfriend wangu akanizuia. Akaniambia usifanye tena hayo mambo. Kama wanataka kukufanyia kwenye video na nini, waulize watakulipa shilingi ngapi and then mimi I'll pay you.
Ah.
Kama issue ni hela. So by the time anakuja tulishoot na Anskana ile video.
Yeah.
So Anskana akaja kunitafuta tena kwenye video ya Aslay.
Okay.
Natamba.
Ah, okay.
Sasa akaniambia inabidi ufanye video na nini, nikamwambia mnanilipa shilingi ngapi? Akaniambia si kiasi fulani.
Nikamwambia boyfriend wangu sasa wananilipa kiasi fulani. Akaniambia don't do that, mimi nitakupa hiyo hela if issue ni hela.
Yeah.
And so baadaye nikaja kurealize it's not about money. It's about me growing. It's about me kukua. So nikamwambia you know what, let me do it. Na kweli video ya Stay ilinitoa sehemu moja kwenda kunipeleka sehemu nyingine.
Oh.
So from there nikaja tena nikakaa video ya nyingine, nikaachaga kufanya videos kwa sababu hazilipi. Wasanii wa video wa music hawalipi. Hawalipi.
Mabahili tuseme.
Wabahili
Hatuwezi sema kwamba hawana hela.
wanazo, wana hela, lakini wenyewe hawalipi.
Yes. Yeah.
Yani nahisi wanachukulia sana poa ma video vixen.
Okay.
Alafu nimegundua kitu kimoja, industry sasa hivi kila mtu anataka kutoka. Kwa hiyo video vixen wako wengi, watoto ni wazuri, wakali, wamesimama. Kwa hiyo mtu anakuja anakuambia like njoo ufanye video, alafu unauza shilingi ngapi? Labda nitakupa 200,000. And you're like, kweli jamani, this is not fair.
Kweli.
200,000 ni hela ndogo sana. And then msichana mwingine anakuja kufuata, anakuwa nakupa laki.
Fresh kwa sababu anatafuta tobo. Yeah.
Yeah, kwa hiyo mtu anaona like okay, wanafanya hivyo. So nikaja kugundua hawalipi, so nikaacha. And then by the time nilikuwa pia nasoma bado, nikaona okay, let me focus na mambo ya shule na nini, niachane na mambo ya video.
Uh-huh.
So nikaacha, lakini Anskana akaniambia no, you have to do it, nimeona wewe una fiti sio na nini. I was like okay, acha nifanye. Hela ilikuwa ni ndogo sana mpaka ni aibu kusema, but still nikafanya.
Yeah.
And then ikaniinua kidogo, from there nikaacha mpaka akaja kunitafuta Quick Rocka. Quick Rocka pia alikuwa mshikaji wangu, tunajua na we were friends.
Mhm. Yeah.
So mpaka anataka kuja kufanya video, tulikuwa tayari marafiki, na aliniambia like Nana, nataka kuna video yangu ufanye hiyo inaitwa Bembeleza, ameifanya na Joh Makini.
Ile ameimba Bembeleza.
Yes.
I think, yeah.
Akaniambia nataka ufanye, nikamwambia mimi nimeacha kufanya video.
Mm.
And then by that time nilikuwa nahisi nimekaribia kufanya mitihani I think.
Mm. Mm.
Nikamwambia siwezi, akaniambia no, just do it, nitakulipa. Nikamwambia utanilipa? Eh, sawa, shilingi ngapi? Tukakubaliana nitakupa kiasi fulani.
Yeah.
Nikamwambia sawa, acha nifanye. Basi nikafanya tena. And then hilo ndio linikatisha tamaa kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu hakunilipa hela.
Oh.
Naondoka alinipa 50,000. Akaniambia eka gari lako mafuta. Nilikuwa na gari langu location, akanitumia 50,000 ya mafuta kwenye simu.
Mm.
Akaniambia sasa hivi sina hela, sina nini, nikipata hela nitakulipa.
Mm.
Nikamwambia okay, sasa si mshikaji wangu.
Okay.
Kwa hiyo nikajua atanilipa. From there mpaka leo mimi na Quick Rocka we don't talk.
Ah, buyu buyu, mmeshakutana baada hapo.
Yeah, kwa sababu huyu I think so, yeah. Tulikutana kwenye uzinduzi wa Pazia.
Alafu mkachuniana.
Of course tunasalimiana like hi, lakini
Yeah, lakini wewe bado umemind, una hasira naye.
mi na mind kwa sababu moja. Sio kwa sababu ya ile hela.
Yeah.
Unajua unapomwahidi mtu kitu.
Mm.
Mimi nikikufuata sasa hivi nikakwambia Frederick, mimi ninaomba niazime kamera yako nikashoot, lakini sina hela.
Mm. Mm.
Na kwa kuwa nakujua, naomba tu niazimishe.
Yes.
It's easy for you, unajua kabisa kwamba okay, nimemwazimisha Nana kamera kwa sababu ameniomba.
Yeah. Yeah. Mm.
Lakini when it comes to kwamba mimi nakufuata afu nakwambia naomba niazimishe kamera nitakupa 100,000.
Nategemea hiyo hela.
Unategemea, that's it.
Yeah.
So for me it wasn't about the money.
Mm.
Ni yeye aliniahidi kwamba nitakupa hii hela. Angenifuata akaniambia like you're my friend, naomba nisaidie kufanya video yangu, nisingeweza kumdai.
Yes.
Lakini mwisho siku sasa afu mtu unampigia simu, unajua hakuna kitu kinakwaza kama mtu unamdai afu ukimpigia simu anakujibu majibu ya karaha.
Mm. Oh.
Inaumiza, yani ina like okay, umeisha hapo, we're not friends anymore.
Urafiki ukaishia hapo. Oh.
Na nilimwambia hata kuna rafiki yake mmoja nilikutana naye nikamwambia rafiki yako anachofanya sio kitu kizuri. Nikimpigia simu yangu apokei, nikimtumia message zako anijibu.
Mm.
It's been I don't know a month hela yangu, and it's not about the money. It's about yeye kunipromise kwamba atanipa hiyo hela.
Yes, yes.
So from there hiyo ndio ilinikatisha tamaa at all.
Mm.
From there sijai kufanya video tena.
Ukaacha kabisa.
Nikaacha kabisa mpaka nimepata proposal nyingi sana za kufanya video.
Mm.
But nikasema I can't do it.
Never again.
Yeah.
Mm.
Wanasema ukifanya video una grow. Of course yes una grow, lakini ni slowly. You are not growing too fast kama ukiwa kwenye TV, kama kwenye series.
Mm. Yeah.
Plus series pia zinalipa. Unajua ukiwa una grow, hata unaweza ukafanya kitu bila kugrow.
Mm.
I mean, unaweza ukafanya kitu unajua kabisa hapa na grow, hata nisipolipwa Ninatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Oh. Yes.
Lakini music video iko hivi, unaweza kufanya music video na usigrow na usipate kitu chochote.
Yeah.
You get my point?
Yeah.
Usigrow na usipate hela. Kwa hiyo it's better hata uende na kimoja basi. Upate hela lakini usigrow. Ugrow ukose hela.
Yeah.
Yeah.
Na umefanya kazi na wasanii. Wasanii wana mambo mengi.
Sana.
Na wewe kwa jinsi ulivyo, kuna wengine watavutiwa na wewe na vitu kama hivyo. Kwa unakutana na hizo challenge za watu kutaka zaidi ya kazi ambayo unafanya.
Yeah, inatokea.
Yeah.
Zipo na mimi nimekutana nazo sana. Mpaka kesho na kesho kutwa nahisi mi yani, I don't know. Yaani katika watu naona wamepata changamoto nahisi mimi nimepata sijui sana.
Yeah.
Kwa sababu mwisho siku mtu ukisimamia misimamo yako wanasema unaringa. Alafu hawakutafuti kwenye kazi nyingine.
Oh.
Yaani mtu akikufuata akikwambia, "Oe, mimi nilifanya ulifanya kazi na nani? Nataka kufanya anaringa huyo."
Oh.
Yeah.
Okay.
Hawakupi nafasi ya wewe kufanya kazi na mtu mwingine just because you said no.
Yeah.
Yeah.
Na boyfriend wako wa kipindi ambacho unafanya video na Belle 9 alikuwa hapendi. Sitaki kuamini kwamba uko naye mpaka sasa hivi. Labda mahusiano waliofuata walikuwa wana react vipi kwenye kazi yako kabla ya kuingia kwenye series?
Kabla ya kuingia kwenye series, I don't know, mimi I've been with one man since hicho, tumeachana kipindi ambacho tayari nimeshaingia kwenye series.
Oh, okay.
Yeah, na nimeingia kwenye series. Even my boyfriend sasa hivi he is supportive, ana support. Na yeye at first alikuwa ananiambia, "How much are they paying you?
Okay.
Nikupe." Nikamwambia like, it's not about money.
Yeah.
I wanna do it. Nataka mimi nifanye. So akaniambia okay. Imebidi tu awe supportive. So he's very supportive.
Na wazazi kwa maana baba na mama vipi wao kwenye hiyo career ya mwanzoni ya video vixen?
It was very hard kwa sababu mi nimelelewa na mama actually. Mimi sijawahi kuishi na baba.
Okay. Walitengana.
Nimelelewa always, yeah, walitengana. So nimelelewa na mama yangu na bibi yangu mzaa mama yangu. So mama yangu mimi ni salatalo.
Ah.
Yes, my mama ana swali. Yani ukikutana naye ukimwangalia tu hivi unajua huyu ana swali kwa sababu ana sijdas na nini ya. At first sasa unajua ilikuwa ni ngumu kwa sababu mtu tu hapo hapo unajua ile wanaona sasa ndo mtu kashafika da ameshaharibikiwa na nini, lakini still ni watu ambao wananiamini.
Yeah.
Yaani mimi my mom, my grandma waje hata umwambie hapa Nana Nasma kafanya hichi na hichi na hichi, kuna vitu atakwambia okay, hichi anaweza kufanya lakini hichi wananiamini. So at first kweli it was hard. Bibi yangu alikuwa anaumwa almost kila siku, yaani anaogopa, lakini sasa hivi at least amezoea.
Bado yuko Babati?
Yeah.
Okay. Na baba yako hivi ukiwa hapa mnaonana mara kwa mara, uhusiano ukoje na mzee? Mzuri ama kawaida ama mbaya?
I don't know. I don't know how to say this. Mimi sijai kulelewa na babangu. Of course, sijui niseme, babangu ni mtu ambaye mimi ni kama I've always wanted him.
Oh yeah.
So, I don't know, maybe we can skip.
Oh, okay. Ni emotional kidogo. Okay. Pole. Kwa hiyo baba kutokuwa katika maisha yako ina athari gani?
Ni kubwa sana. Unajua mimi sijai kupata ile upendo wa mwanaume.
Oh yeah, pole pole.
So, yeah, my boyfriends have always been like, I'm just a kid, unajua eh?
Oh yeah.
Yani ile you're dating with someone alafu unaona kabisa huyu mbona ana mambo ya kitoto. Yani they are just playing both parts.
Hebu tupe tissue hapo. Naona Nana amekuwa emotional kidogo. Tupe tissue hapa.
Thank you. So mi yani sijai kupata, yani mi sijai kulelewa na baba. Of course mjomba wangu alikuwepo kipindi nalelewa, na mi nimepigwa sana na mjomba wangu kwa sababu nilikuwa mkorofi, nilikuwa mtundu mtundu yani, so but still hakuwa anaishi hapo, yani alikuwa anakuja tu kuvisit.
Kwa nini? Oh yeah.
So mi sijai kuwa yani ule upendo wa mwanaume kwamba your experience daddy is there, sijawahi kuupata.
So mpaka yani imeniathiri, unajua zile watu, my dad amefanya hichi, my dad this, sana, yani sana, to the point you're like, okay, maybe my dad angekuwepo angefanya hichi ama angefanya hichi, but still mi babangu sio mtu alisema like I wanna see my daughter.
Inauma sana kusikia hivyo, eh? Yeah.
Mimi always nilikuwanga namtafuta, yani tangu mdogo. Hata hizo nilikuwa nakuja da likizo, it's like mimi was just telling my mom, "Where's my dad? Babako yuko Dar, nataka niende." First time mimi nakuja Dar nilikuwa ndo nimemaliza darasa la saba, nilikuwa na miaka kama sijui 11, sijui 12, nilikuwa mdogo. Nimepandishwa basi kutoka Arusha mpaka Dar peke yangu, sijui napoenda. Yani my dad asinge show up stand ya mabasi pale, sijui ingekuwaje. Yani it was just like that. So hajawahi kuwa kwenye part ya maisha yangu, but still sometimes mpaka kwa sasa hivi anaona like okay, ananitafuta na nini, but still unajua it's not the same thing. Anataka iwe, yeah, and of course my dad anataka niwe na bond ile like daddy and daughter, lakini still it's impossible.
Hata bond nadhani sio, haiko hivyo. Oh, yeah. Hamna, huioni, unalazimisha.
Yeah, sioni. Yeah.
Ni kwa sababu alikuwa na familia nyingine au ilikuwa nini?
I think so.
Yeah.
I know hata it's not about familia nyingine. I don't know how to say this kwa sababu hata ukimsikiliza upande wake, yani hatujai kuongelea hayo mambo like what happened. Mean, what I know ni kwamba nimekuwa mkubwa, nimekuta mamangu ameshaolewa na mwanaume mwingine, and then mi nakumbuka nilienda shule nikamwambia mwalimu, mbona mimi my dad haitwi Hassan, Hassan ni my stepdad.
Oh, okay. Okay.
Nikaenda shule nikamwambia mwalimu, mbona mimi mnaniita Nasma fulani wakati my dad mimi anaitwa Hassani nyumbani? Walimu akasema basi kulikuwa labda na nini, wakanibadilisha jina. So mimi nilibadilisha jina peke yangu shule since because nimegundua kwamba wadogo zangu mimi walikuwa wanaitwa, mmoja anaitwa Athmani Hassan, mwingine Kuruthumu Hassan, mwingine Amina Hassan. Kwa nini hao wanaitwa Hassan alafu mimi naitwa Haji, babangu anaitwa Haji, jina lingine?
Yeah.
Ah, so nika change, I changed kwa sababu I didn't know about it, na hajawahi kujitokeza kwamba like okay,
Oh, yeah. Kuclaim.
kwamba mimi ni mtoto wako.
Yeah, okay.
So yani sijui kumpa nafasi ya kusema. Actually sometimes we talk, lakini kwa sasa hivi sasa tunaongea kwamba anaongea kwamba ile unajua kuna you've never been in my life, alafu sasa hivi you're just showing up to just demand things.
Oh.
Yes, ndo maana hata still hatupo vizuri, lakini tungekuwa tumekutana kwenye position ambayo like it's like this, this and this, tungekuwa maybe tuko sawa.
Okay. Yaani kwamba mkikaa labda saa moja, nadhani ni ngumu sana kuimaliza mkiwa mnaongea back and forth.
Hata sio hivi face to even kwenye simu sana, hatuwezi.
Ni ngumu bado. Yeah.
Mpaka mi sometimes namwambiaga mamangu, "Can you talk to my dad? Mwambie hata asinipigie simu kwa sababu anipigie simu hapo ananiuzi."
Oh.
Yes. Nah, it's very serious.
Kwa nini umekuwa emotional sana mpaka ukalia kwa hiyo topic?
I don't know. So I just feel something is missing.
Okay.
And always naonaga kama something is just missing.
Yeah. Well, hii ni Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala, mgeni wangu ni Nana au Nasma Hassan. Imekuwa emotional kidogo hapa mwisho kwa sababu ya unajua tena masuala ya familia na vitu kama hivyo. So tunapata break fupi, tukirejea tutaongea ya sasa. Nana amefanikiwa sana, ameonekana kwenye series mbili zinazofanya vizuri sana hapa Tanzania, tena kwenye makampuni mawili tofauti ya visimbuzi wanaviita DStv pamoja na Star Times. Women ambayo iko Star Times pamoja na Pazia ambayo ipo DStv. Lakini pia amepata endorsement kadhaa mbili tatu hapa, atatueleza anatumia siri gani hii anayoitumia Nana. Watu wengine wanapiga jalamba muda mrefu kweli kwenye game hawajawahi pata hizo endorsement. Nini anakifanya tofauti ku inspire pia kina dada wengine ambao wanatarajia kuingia kwenye maisha kama ya kwake. So we'll be back in Chill na Sky.